Unataka kutighten kitumbua kwa siku 3 na kupatia remedy ya siku 3. Na kabla sijakupatia, nimeongelea kuhusu cinnamon na rose flower. Iko tu. Enda huko unajua jina yangu, si ndio? Hapa tukisema TikTok hawata hii video hata mta watch. Sawa? Tumeongelea sana kuhusu cinnamon. Leo nataka niwapatie remedy juu watu wengi wamekuwa wakiniambia Zamzam, hebu niambie nita tighten K namna gani, nita tighten K namna gani. Unajua mwanaume mwenye, na hii filter imekataa mikono. Unajua mwanamke mwenye ako kwa ndoa ana uwezo na anafaa kukua na pussy tight kuliko mwenye yuko kwa ndoa. Niulize why, si nitakwambia. Nataka kuwapatia tu remedies ngapi? 2, na uzitumie kwa siku 3. Sahi sipendangi kuingiza mikono. Mi siingizangi mkono kabisa. Mi hakuna, mi siingizangi kitu yoyote. Yoyote unless ni nasilalangi na mtu, unless wakati nilikuwa nalala na bwana, hiyo sasa ndio nitasikia niingize mikono nitoe hizo manii. Unaelewa? Mi naonanga tu zimebaki huko. Unaona? Watoto wangu msijali, hii tunafundishana na nyinyi, msiseme ati mama sasa tunafundishana, tuko shule. Sawa? Na hii ni kweli mtafika huko. So kama unajua hakuna mtu anaingia kwa kitumbua, wachana nayo. Usiingize kidole, inajioshanga, inajikamua yenyewe. Lakini sasa nataka sasa tupime. Anza na hii kidole na ufinye kabisa. Ukisikia iko loose, sasa uanze hizi remedy nataka kukuambia, alafu next uangalie. Sawa? Kitu ya kwanza, mwanamke mwenye ako na bwana ni rahisi kukua na nunu tight kuliko wenye hatuna mabwana. Ni kwa nini? Huyu ni bwana. Huyu ni bwana. Si ni bwana sasa? Hii ni kitumbua, sawa? Si ni kitumbua? Si ameingiza? Kanya, fanya hivi. Si ameingiza? Inyonge hivi. Fanya hiyo pupuni yako, hiyo. Unaona? Yeye anaendelea na kazi yake, lakini wewe unaifinya. Finya kidungulu hivi. Na ni kigumu, ona hata hii sina muda. Finya, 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 finya. Ukiendelea finya, finya. Si umefanya nini usiku? Asubuhi, glory inaitangwa glory morning ama inaitwa morning glory. Na wanaume wengi siku hizi hata morning glory, nasikianga, mnaniambianga, hawaendangi morning glory. Unaona? Utaona ya usiku na ya asubuhi zitakuwa tofauti, kwa sababu hapa usiku ulifinya ukatighten muscle, sawa? Sasa asubuhi zinakuwa ziko tight, na ndio unaonanga ya asubuhi inakuanga tamu. Memory still remain. Sasa tumesema mwanamke ni kuta, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu juu unamroga mwanaume. Usisahau wanawake wengi hawawezangi kufanya hivyo. Hawawezangi kufanya hivi kindungu likiwa ndani. Ni ngumu sana kutight hiyo kitu ikiwa ndani. Si rahisi, si rahisi, si rahisi kabisa. Lakini ukianza leo, ukianza kujifundisha, muscles ni venye utazifundisha. Na ujue ukifikisha 30, muscles zetu zinaanzanga kukua weak. Sasa nimesema mwanamke mwenye ako kwa ndoa ni rahisi kukua na nini, kapusi tight kuliko mwenye hayuko kwa ndoa. Hiyo ni ya kwanza. Sisi wenye hatuko kwa ndoa, sisi tuko na uwezekano mkubwa sana ya nini zetu kukua loose. Mniulize ni kwa nini, niwaambie ni kwa sababu kitumbua yetu inakuanga imerelax, haifanyangi exercise. Na kama hauifanyishi exercise, mamangu nakwambia kitapanuka, kitatoshana hivi. Unajua nyinyi mnadhanianga juu mwanamke mwenye afanyi tendo la ndoa mnadhania ati ndio ni mtamu, sijui tight, ako tight. Maheni. Anaweza akakuwa loose mpaka ukashindwa. Kwa sababu hizo muscles zake mjue hazifanyi ka. Na mimi sijaongelea kuhusu wasichana wenye hawajawahi fanya tendo la ndoa. Naongelelea mtu mwenye alikuwa na uzoefu kama mimi wa kufanya tendo la ndoa na ako na uzoefu wa kukosa kufanya tendo la ndoa. Hizi ni vitu mbili tofauti. Wewe mwenye haujawahi fanya tendo la ndoa hauko kwa hii mada.
Wewe ni virgin na uko mbali sana na sisi. Kaa huko. Hii ni ya mtu mwenye alikuwa anafanya tendo la ndoa na akaacha. Atakuwa loose. Kwa sababu hizo muscles za kitumbua hazifanyi kazi. Wewe mwenye ni virgin, hiyo muscles zako ziko vizuri kwa sababu haujawahi activate hizo muscle, ziko tu sawa, achana nazo. Kwa hivyo wewe hatuongelei kuhusu wewe. Sawa, tunasema wazoefu kama sisi wenye tulikuwa tunajua na saa hii tumeacha. Muscles zinakuwa loose. Nataka nikupatie remedy ya mwenye hana bwana kama sisi wenye tulikuwa na uzoefu na tukaacha. Na tunataka pussy ikue tight. Sawa, at the same time, hata kama hatutaipeana wacha ikue tight. Hata kama utaiolewa, hata kama uko na miaka ngapi, pussy kukua tight si juu ya mwanaume, ni juu pia kuna wale wa mama hatio makojo imetoka. Ehehe, makojo imetoka. Hiyo ni mbaya. Hiyo inamaanisha uko loose kabisa. So tunafaa kukua tight hata kama hatuna mabwana. Mshasikia? Nataka nifundishe hii nayo remedy ingine ni ya mwenye hana bwana. Wewe mwenye una bwana, unaweza ukanyamba mbele ya mdozi wako? Unanyambanga mbele ya Waiguru? Unaweza ukanyamba ovyo ovyo mahali? Hapana. Wakati umeshikwa na mnyambo, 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 kwanza watu wa Gulf wenye tunashikangwa na mnyambo juu ya chakula yenye tunakula, matumbo zetu zinakuanga ni kama zimeoza. Hiyo mnyambo unanyambianga Waiguru? Kwanza na venye yangu nakazanga Waiguru wakue juu unyambe kwa bahati mbaya, hata kama ni ile ya si, utaosha hiyo nyumba. Na anajua umenyamba, harufu itaisha, lakini atasema hiyo nyumba inanuka na utaosha. Kama haijai kupata, ujui. Sasa unaona venye unashikanga hiyo mnyambo isitoke mbele ya watu. Isitoke mbele ya watu wa maana. Hiyo ndio kutighten K. Sasa kuwa unafanya mazoezi kama hiyo. Wakati unasikianga unafungianga mnyambo, hiyo ndio sasa unafaa kufanyanga every day kutighten K. Sahii tunaongea nime tight. Una tight unaachilia, una tight unaachilia, unaenda higher, unaenda lower, unaenda higher, unaenda lower. Alafu kitu ingine nikimalizia, manake mtasema video ni mrefu. Button. Hii inaitwa button. Mnaona nini imekataa? Mnaona vile imekataa mikono kabisa? Hii tumbo, mimi nina tumbo kubwa sana, sana, tena sana, kidhembe. Lakini alhamdulillah nime lose lose weight. Make sure ukisimama tumbo unairudisha ndani. Wakati unarudisha tumbo ndani, unakuanga pia zile muscle za kitumbua uanga pia zinakuwa tight. Na hii ni kitu ya kujifundisha tu peke yake. Muscle ni zenye utazifundisha saa hizi. Sijui kama unanielewa. Anzia leo. Na hii remedy nimekupatia, kama uko na bwana, fanya for 3 days. 4 days, utaanza kuona mwanaume akipiga nduru. Ni venye uko mtamu. Na una make sure uko na uteute. Utamu wa mwanamke pia ni uteute na kuwa tight, sawa? Wewe makabwela mwenzangu, hauna bwana, muscles hazifanyangi kazi, ni za kwenda tu kukojoa na kupupu. Na ni kupupu ile mavi yenye hata mkuniangi kila siku. Unaenda unakunia mavi ngumu, unabanua, unabanua, misuli inalegea kabisa, unaiacha kwa choo. Nikiwaambia mkunywe smoothie, mkunywe vitu ziko na fiber, hamtaki, ukuwe unapupu kila siku, mnakataa. Sasa si unaona unajiharibu misuli. Ukienda kukojoa, hiyo ni njia ingine sasa ya kujipima. Kojoa, usiende kukojoa kama ng'ombe, kojoa chui, funga. Ndio unaona kitambo tukiwa wadogo makojoa ilikuwa inatoka na pressure. Saa hizi makojoa inatokanga inataka ikitararika huku, kwa sababu misuli zetu haziko, ziko loose. Tushachanuliwa, tukachanuliwa na watoto, tukachanuliwa na hao baba watoto. Alafu mtu anakuacha na majeraha. Unaona, sasa anza kutrain. Una make sure siku hizi ukikojoa, make sure ukikwanza unaendanga unakojoa mahali chini, makojo inaenda straight to the point venye mnaniambianga. Na we makojo yako iendangi straight to the point, unakuja mimi nifike straight to the point, sitafika. We kwanza fikisha hiyo makojo yako ikuwe ina hivi inatoka mwenyewe. Hapo utaanza kujua muscles zako ziko tight. Tumeelewana? Enda subscribe my YouTube channel. Naitwa Zamzam Rehema, kuna video nzuri.